Aya, Diamond huko amemsaidia mama mlemavu shilingi 2,500,000. Amempa pesa ya mtaji na pesa kununulia magongo. Mmeona faida ya kufanya kazi? Mmeona faida ya kufanya kazi? Diamond alivyoongea kile kitu na mimi nikawa nimesupport, watu wakaanza kunipromoshia matusi. Kumbe wewe mwenyewe shoga, nilikuwa sijui nafanyaje, lakini kuanzia sasa sijui nini nini. Nikamwambia jamani, fanyeni kazi, acheni lawama. Sasa ndo atutukane. Kwa nini atutukane? Wewe kwa nini unazingatia kwenye tusi? Kwa nini usizingatie point aliyoisema, lakini unazingatia tusi aliyosema? Basi nikawa nimeifuta na ile posti. Nikaambia basi sawa, kama mmenikasirikia mnisamee. Nikafuta ile posti kwenye akaunti zangu zote. Nikaomba msamaha kupitia picha, nikawatumia picha, nikaandika na maelezo. Kumbe Bongo ukimwomba mtu msamaha ni sawa na umeanzisha vita upya. Wakaendelea kunitukana. Nikamwambia nyie kumbe hamnijui kichwa changu vizuri. Aya, mlikuwa mnanitukania nini? Fanyeni kazi, acheni ujinga. Tatizo maskini wana hasira sana. Wakiambiaga ukweli, wakiambia ukweli wana hasira. Nilishai kutoa posti nikasema na hizi ndizo dalili za umaskini. Na dalili ya umaskini mojawapo ni hasira za karibu. Tafuteni hela mwache hasira, mkiambia ukweli mwe mnaukubali. Watu wakaanza kunitukana. Nimeomba msamaha lakini wanatukana. Sasa kumbe ukimwomba mtu msamaha ni sawa, sasa ndo anaona kama vile unamnyenyekea. Ujinga, fanyeni kazi. Haya, mwenzenu kamsaidia mama mlemavu baada ya kufanya kazi. Shilingi 2,500,000. Wewe umemsaidia nani? Umemsaidia nani? Diamond yule si muhuni tu kama wahuni wengine. Kwa hiyo akiwa anaongea lazima itafika stage atatukana, kwa sababu yule Diamond ni muhuni. Diamond ni mlokole yule. Diamond ni mlokole, useme ameokoka ni mtumishi wa Mungu. Kwenye matamshi yake useme labda atakuwa anaongea vitu bila matusi. Ni mlokole yule Diamond. Sasa lile tusi alilotukana ndo mnalifanya mna mind watu wote, mna mind nini? Fanyeni kazi, mwache hasira, acheni lawama, pigeni kazi. Zingatia neno kwenye fanyeni kazi, acheni lawama. Swala la matusi achana nalo. Nyinyi wenyewe ndo mnapenda matusi na ndio maana Diamond alitukana. Mitandaoni mnaongea mambo ya ufala tu. Oh, kumlamba mwanamke, kunyonya sijui nini, ndo mnaongea hayo, ndo mambo yenu. Na ndio maana Diamond alitaja mambo hayo hayo matusi. Mnapenda matusi, mnapenda ngono, mnapenda zinaa. Pale Diamond angesema hivi, tafuteni hela wanawake watakuja wenyewe, wote mngecheka. Ila kweli bwana, Diamond nakukubali, Diamond nakukubali. Angesema hivyo, tafuteni hela wanawake watakuja wenyewe, mngefurahi watu wote, mngeona raha. Lakini amewambia ukweli, ameongea kitu cha point ila akachanganya na tusi, mnamtukana. Sometime inatakiwa uambiwe maneno magumu, maneno makali ili uamke upige kazi. Kama ulikuwa umejisahau, uamke upya. Kuna muda inatakiwa uambiwe maneno magumu, maneno makali yanayoumiza moyo ili upambane. Mnaanza kujikomentisha comment za kulialia, comment za matusi, ujinga, ufala. Sasa mimi siwaogopi na mnifanyi chochote. Fanyeni kazi, shamba wakubwa nyie. Mnapenda mambo ya matusi nyinyi wenyewe, alafu Diamond ametu. Kama mngekuwa mnataka Diamond awe mwema, mngemkataza Diamond asiposti video za wanawake ambao wako na vitaiti, wako na vichupi, wako na nguo za nusu uchi, ndio mngesema unatuharibia jamii. Imba gospel. Kama una